Nchi yetu inafanya vizuri sana kwa sasa kwenye michezo. Chini ya uongozi wako na uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, mmetupa maono, mmetupa dira. Sisi kwenye wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine ambazo zimewakilishwa hapo na makatibu wakuu kadhaa, tunatekeleza kivitendo. Na kidogo tu ninayo furaha kusema yafuatayo. Hivi tunavyoongea leo Morogoro hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, timu yetu ya taifa ya Tanzania inaongoza kwenye kundi lake kwenye qualification ya kombe la dunia ngazi ya Afrika. Makofi kwa timu ya taifa ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavyoongea leo, timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania ni mabingwa wa soka baada ya kuzifunga nchi zote za kusini mwa Afrika, COSAFA. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko Morogoro, timu yetu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 imebakiza takriban michezo miwili au mitatu kufuzu kwenda kombe la dunia la wanawake. Narudia tena, kufuzu kombe la dunia la wanawake Costa Rica mwakani. Tuko hapa Morogoro leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, timu yetu ya cricket wanawake imekuwa bingwa wa tatu Afrika. Bingwa wa tatu Afrika. Sijamaliza, tuko Morogoro, Mheshimiwa mgeni rasmi, timu yetu ya cricket tena ya vijana chini ya miaka 20 juzi tu imetoka Rwanda, wamekuwa tena mabingwa, narudia tena, mabingwa namba 3 katika bara la Afrika. Lakini niwapongeze viongozi wa Shimiwi, baada ya miaka mitano sita michezo hii inarejea, na kama alivyosema mwenzangu wa sekta ya utumishi, tuwaombe waajiri tuendelee kujitahidi kuwaruhusu wanamichezo wetu kuja kwenye michezo hii muhimu kama sehemu ya sisi watumishi wa umma pia kutoa mchango wetu kwenye sekta ya michezo. Tunaahidi sisi kama wizara pia tutasimamia maboresho na kuendelea kuifanya Shimiwi iwe miongoni mwa mashindano makubwa sana katika nchi hii. Na naamini ziko nchi za Afrika, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitakuja Tanzania kujifunza.